Kaka, sasa hizi safi kwema?
Sawa, vipi hali? Kwema, karibu.
Haya, pole na kazi.
Asante sana.
Na kuona unawajibika.
Tupo katika majukumu.
Ni kweli. Sema bidhaa zako nzuri.
Nyanya mzuri hizo zimetoka jana tu shambani.
Hebu nifungie kwanza ndizi.
Karibu.
Maana ukiziangalia tu zinavutia.
Hizi zenyewe hizi. Zenyewe kabisa zimetoka jana tu kwenye mti wake.
Hii kweli.
Yeah.
Niwekee na nyanya. Nyanya shilingi ngapi?
Hapo 300, hapo 200.
Okay, hapa.
Hapa 200.
Hebu nipatie za 200 tatu.
Za 200 tatu. Sasa hivyo vyote hivyo nitakufanyia shilingi 1000. Hivyo vyote hivyo nitakufanyia 1000.
Asante.
Shukrani sana.
Haya, shukrani.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Kweli asubuhi njema hiyo. Alhamdulillah.
Ndugu yangu, yani fanya juu chini, mimi yule mtoto nimpate. Yaani kuhusu mazingira yote niachie mimi.
Una hela?
Huyo huyo kwa sisi tunamzungumzia nani mzee?
Una shilingi ngapi?
Sasa mwanangu kuhusu yani pia wananikia tamaa mimi kuhusu
Nataka ndewe mwanangu. Una shilingi ngapi mzee?
wewe kuhusu masuala ya hivi niachie mimi.
Una shilingi ngapi?
Okay. Tusizungushane sana. Nashuka za Kimasai mbili.
Sasa bora kabeba tofali kwa Majuma pale.
Mwanangu hiyo tamaa. Hiyo ni kama advance kaka. Wewe usijali, hiyo nimekwambia ni advance. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe fanya kila kitu, mimi ni mmiliki yule mtoto, si unaelewa?
Oa. Sika tena mizingo kama ya kipindi kile mwanangu.
Sikia, mimi hilo swala tushalimaliza kihivyo. Yaani wewe usijali kuhusu mimi kuhusu pesa. Na ukifanya kazi yangu ninavyotaka. Ile pikipiki yangu moja kwa yule dogo nitampokonya, nitakupa wewe.
Oa, uko serious kweli?
Ah, mimi tena?
Oa, boda.
Hiyo hiyo.
Oa, na mwenyewe mwanangu.
Uhakika fanya sasa ile kazi.
Sikiliza. Hiyo 10,000 hiyo.
Au sio?
Wewe utanipa hiyo 20,000. Alafu na pikipiki wewe. Sawa. Na sasa hivi kazi naenda kufanya sasa.
Au sio?
Fresh.
Kwa hiyo shega. Baridi mwanangu, mimi nakukubali baridi.
Wameshamaliza mbona? Tena sasa mbona nikimbie.
Sasa hivi
Nimemwacha anafua pale.
fanya hivyo basi chapu.
Bado poa.
Mke wangu. Mambo vipi?
Poa mzima?
Fresh, habari za utokako?
Ah, salama sijui za hapa.
Fresh mama watoto, karibu.
Ah, asante. Leo umeuza shilingi ngapi?
Toka lini mimi nikafanya mahesabu muda huu? Mahesabu soga nafanyaga jioni au usiku?
5,000, 6,000, 7,000 na 500.
Toka lini ukahesabu wewe hizo hela mke wangu?
Si hesabu wewe. Toka lini nakwambia hili swala? Si tulishaongea. Sinaenda kununua sare.
Sasa uliochukua robo tatu ya msingi tuliokuwa nao. Na kesho bidhaa naenda kuchukulia na nini?
Sasa mimi na nusu nini hiyo? Iwe robo tatu, iwe nusu kilo, mimi hainihusu. Mimi ninachojali majambo yangu tu. Hayo mengine mimi hayanihusu kabisa yani. Yaani sielewi.
Acha masiala, hebu rudisha hiyo hela ulipoitoa basi.
Hiyo mimi hainihusu. Akija mdogo wangu hapa, utampa spinachi, utampa na mazagazaga mengine. Nipite.
Hivi upendo wangu kweli ndio uende unisumbue kama hivyo unavyonisumbua kweli? Mbona nifanyie makusudi? Hivi ana nini kwani huyu? Eh? Au kuna siri iliyojificha ambayo mimi sijui?
Habari yako kaka? Kaka za kazi?
Sasa vipi hali?
Salama.
Karibu.
Asante za uzima.
Ah, namshukuru Mungu. Karibu.
Aya, asante. Nahitaji ndizi moja.
Moja.
Yes. Ndizi zenyewe inaonekana kabisa nzuri yani.
Ah, hizo ndizi zimetoka leo mtini hizi.
Haya basi, shukrani shilingi.
Shilingi 10,000 lakini chenji. Chenji dada, chenji. Chenji yako.
Asante.
Chenji yako hii shilingi 10,000.
Shukrani. Baki nayo itakusaidia kwa matumizi mengine.
10,000 lakini. Bwana.
Hawa vipi wauza?
Kama mwanangu. Shwari.
Uhakika?
Wa chuma hicho hapo hicho.
Ah, fresh.
Wao usiniangushe basi mwanangu.
Ah, usijali kuhusu hilo.
Au sio?
Au sio?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ah, ya maji.
Anajizima data mwanangu.
Hamna. Si unajua tena mwanangu mazingira. Sema nini? Kama tia hii hapa mwana.
Acha ugaigai bwana.
Ah, wauza.
Leta hela hiyo bwana. Kwa jamii 10,000 bwana. Oa, hizi hapa mwanangu.
Baridi.
Sikiliza.
Shega basi mwanangu.
Kama tulivyoongea basi mwanangu.
Pamoja.
Oa, usiniangushe.
Sawa.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Najua unapitia shida nyingi sana kuhusu mkeo.
Yepi hayo?
Mimi najua kila kitu kinachomhusu mkeo.
Wewe ni nani na umeanzaje kujua habari za mke wangu?
Duniani kuna mambo haya mawili. Kuna shetani alafu kuna jini. Kwa lugha nyepesi, mkeo ni shetani alafu mimi ni jini. Usiogope. Shetani ni kiumbe kibaya, lakini jini ni kiumbe kizuri. Najua unahitaji kuyajua mengi sana. Usijali. Utajua kila kitu kwa muda sahihi. Na mimi ndiye nitakaye kutafuta wewe na kukwambia kila kitu kinachokuhusu wewe na mkeo. Najua una wasiwasi na unahitaji kujua mengi sana, lakini muda bado haujafika. Tutaonana siku nyingine.
Aha, shemeji Dalia. Karibu bwana. Yaani jinsi unapong'ang'ana unapotembea tembea hivi. Ah, mimi ndo unanikoshaga kweli kweli yani. Alafu unajua yule rafiki yangu anakupenda. Ah. Sijapata kuona. Salama utokapo huko?
Umemaliza kuongea?
Ah, nimemaliza.
Ruba.
Naam.
Wewe ni shemeji yangu kipenzi mkubwa sana wa mume wangu.
Aswa?
Kwa nini siri zangu umeenda kumwambia mume wangu? Hivi unanitafuta nini mimi wewe? Nikisikia chochote umeenda kumwambia mume wangu tena. Na huu mdomo wako huu Luba. Siku nitakuja kukufanya kitu ambacho hutaamini katika maisha yako. Endelea.
Acha zako wewe. Au unawakawaka tu mbele ya wanaume hapo. Kwanza hata kutembea hujui. Na ungejua wewe. Kwanza sikuogopi wala nini? Acha habari zako za kunikoromea koromea tu. Yaani hapo ninge unajua nitaka nimbutue ngumi huyu. Sasa.
Rajabu, mimi na wewe tena. Yaani ile issue nilokuahidi ni hapa hivi. Umeona? Umeona mdogo wangu mie?
Sister ndo maana mimi nakukubali sister yangu. Mimi ndo maana nakukubali.
Usisahau sasa, usisahau.
Mimi.
Maana wewe usije kuwa kama msalutuni wako.
Wewe sister achana naye yule. Mimi ndo maana nakukubali yani.
Haya. Usisahau basi.
Usijali bwana sister yangu. Usijali bwana.
Sasa mpenzi wangu, umeona yule mtoto tuliyofanya kule mdogo, nina surprise yako mpenzi wangu.
We, surprise gani tena jamani mpenzi wangu? Mbona unajua mimi napenda sana surprise.
Tena mbona una haraka mpenzi wangu?
Niambie basi surprise. Lazima niwe na haraka kwa sababu nataka kujua surprise yenyewe.
Ila kwa sababu bibi yako ninavyokupenda nitakwambia.
Niambie basi.
Umesha kupanda boti?
Kupanda boti. Mimi sijawahi.
Basi nataka nikupeleke Zanzibar kule Zanzibar.
Kweli?
Kweli?
Siamini.
Uamini?
Unajua mimi sijawahi kwenda Zanzibar.
Basi usijali, utaenda kwa ajili yangu tena wewe. Ninavyokupenda.
Yaani nitafurahi hatari. Yaani nitafurahi. Unaona furahi hapo nilipoiona. Inaongezeka.
Au sio?
Kabisa yani.
Nakupenda sana.
Unishindi mimi. Yaani umeshaanza tena. Alafu mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ila nitakwambia siku nyingine lakini.
Unataka kuniuzi mpenzi?
Sio kibaya, ni kizuri tu. Kizuri.
Niambie basi.
Nitakwambia lakini sio leo.
Sawa mpenzi wangu, haina shida.
Haya, siku nyingine.
Dada naye kana kuzurura kavuka anika tangia asubuhi mpaka sasa hivi muda wote. Bado zimenishisha kwa bado hata kurudi kukumbuka kama anangula. Dada naye huyu. Unachagua si maisha gani dada yangu?
Wewe maswala ya kumfuatilia dada simfuatilie. Wewe achana nao, wewe kausha.
Kila nikikuelekeza mazingira jinsi dada anavyoishi, hutaki kunielewa.
Sasa mazingira gani unaangalia wewe mazingira gani?
Unaona dada anaishi vizuri, unaona jinsi unavyoona dada anaishi vizuri mazingira yake anavyoishi. Anakosea kabisa dada. Inabidi tumuelekeze, sisi ndio wadogo zake wa kumuelekeza dada.
Sasa
Nashangaa na wewe ndugu yangu, unamfuatisha dada jinsi anavyoenda. Unaona jana anaenda vizuri jinsi anavyoishi mazingira yake hapa nyumbani.
wewe watu tunaangalia maokoto, si tunaangalia hela, si tunaenda na muda tunaangalia hela. Umesikia? Wewe maswala ya kumfuatilia dada wewe kausha. Wewe si unajifanya mstaarabu, wewe si mswali sunna au sio? Wewe kausha maswala ya kumfuatilia dada.
Ndugu wangu mimi nimekuzidi umri, naelewa jinsi mazingira yanavyoishi.
Bobu umemzidi umri nani? Eh? Umemzidi umri nani?
Na ndugu wangu sasa ushaanza kuharibika naye kama vile dada. Kila nikikuelekeza mdogo wangu, hutaki hata kunielewa. Dada nikikana chini ndo kabisa, hataki hata kunisikiza hata punje. Na wewe pia unapoelekea unaanza kumfuatilia dada.
Achana sister, umesikia? Mimi naangalia maokoto huku.
Mambo
Poa mpenzi wangu. Mambo vipi?
safi, maana nimepita pale ofisini kwako nimekuta umefunga.
Kule changamoto kidogo, msingi umekata.
Ah, mimi nimekuja kuchukua hela matumizi.
Nakwambia msingi umekata, unasema unakuja kuchukua hela matumizi.
Hiyo mimi hainihusu. Sasa mimi hela nikachukua wapi ya matumizi? Eh? Kama msingi umekata kwako wewe, mimi nimekuja kuchukua hela matumizi. Upo.
Kama sina.
Kama huna basi. Kama wewe huwezi kunipa hela matumizi, subiri kwa wakati hao wanaweza kunipa mimi hela matumizi.
Hiyo sio sifa ya mwanamke. Sifa ya mwanamke ni maneno matamu na ukarimu. Sio unaongea ongea. Nimekwambia sina hela. Nikiwa nacho sina kupatiaga.
Na mimi nimekuambia kama wewe hauna hela, basi wenzako wenye hela watanipa. Kwani shida iko wapi? Si una hela? Kaa hapo. Baki na hela.
Wewe dada.
Unakuwa na mawazo na hayakusaidii chochote.
Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Leo ndo nimekuja kukwambia yale niliyokuambiaga siku ile kwamba nitakutafuta nikwambie. Sijui kama uko tayari kuyasikiliza.
Niko tayari kuyasikiliza.
Nimekuja kukwambia kwamba mkeo sio mtu mzuri kabisa na ana mambo machafu sana, na kama ingekuwa ni picha unawekwa hivi, sidhani kama ungeyaweza kwa anayoyafanya. Lakini pia sio sababu ya kufanya wewe uwe na mawazo sana au uwe na feeling sana. Mi nafikiri ni jambo la kutuliza akili na kujitahidi kama mwanaume. Alafu kama wazazi wameshindwa kumfunza, basi ulimwengu utamfunza. Kikubwa usimwache mkeo, na kumwacha mkeo sio suluhisho.
Suluhisho. Kwa nini simwache mtu ambaye anisikilizi hata kidogo na hata anionee huruma hata pia nikiwa naumia? Hivi kwa nini nisiwe na wewe kuliko ni kuishi na mtu ambaye ananitesa tu muda wote? Ananitesa tu hata ajali juu ya mimi.
Ina maana hauniogopi? Mimi hapa siwezi kuwa na mahusiano na wewe, wala siwezi kuwa na mahusiano na mwanadamu kwa sababu kuu hizi mbili. Moja, mimi sizai.
La pili, sili vyakula vilivyopikwa, namaanisha nakula nyama mbichi. Nadhani kwa hapo utakuwa umenielewa. Mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu. Ukiwa na tatizo lolote ninaweza kukusaidia, na kwa wakati wowote nimejitolea kukusaidia.